Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na elimu zetu ambazo tunaelimishana katika chaneli yetu hii ya TV ya Dr. Chikalamoto. Karibuni sana muendelee kuweza kufuatilia hii chaneli yetu ili siku zote tuweze tukapata elimu nyingi kutoka chaneli yetu hii ya TV ya Dr. Chikalamoto ili uweze ukapata faida mbalimbali. Ndugu zangu, ningependa kuweza siku ya leo kuwaleteni elimu ambayo ni elimu ambayo watu wengi wanakuwa wanaipuzia katika maisha yao. Nimejitahidi kuweza kuwaelekezeni katika vipindi vilivyopita kila wakati kwa njia mbalimbali na kwa namna mbalimbali, lakini ni elimu ambayo katika maisha ya mwanadamu unatakiwa uweze ukaijua ili uweze ukajitatulia matatizo, kwa sababu nataka niwaambieni watu tusiishi ili mradi, yani kama vile Mwenyezi Mungu alitushusha katika hii dunia akatushusha, alafu tukaishi kama vile sisi ndio tuliojiumba. Kuna taratibu ambazo za kuenenda katika hii dunia, kuna taratibu ambazo za kufanya katika hii dunia ili uweze wewe ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika ukuaji wako, katika maendeleo yako, kiuchumi, kizazi chako, kila kitu. Kwa sababu kuna maisha mengine unapokuwa unaishi inatakiwa uishi hata familia yako iweze ikatambua mzee wetu au mzazi wetu alikuwa anaishi kwa taratibu hizi, kwa sababu sisi ndio tunaokuwa tunaandaa familia, na kama tunaandaa familia, familia zinatakiwa ziishi kutokana na maandalizi yetu tuliyokuwa tunaishi. Kwa hiyo ili uishi katika dunia hii pasina kuwa na changamoto yoyote, inatakiwa uishi kwa taratibu. Ukiishi unavyotaka wewe, kila siku utakuwa unakutana na kiza, kila siku utakuwa unakutana na vitu ambavyo vinakuwa ni kikwazo katika maisha yako. Kwa hivyo vitu vikikutokea kikwazo katika maisha yako vinakupa changamoto, vinakuja kuharibu afya yako ya mwili, vinakuja kuathiri afya ya mwili, afya ya akili. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha yoyote lazima uishi taratibu. Kwa hiyo siku ya leo, kwa utangulizi wa hayo maneno machache, kuna elimu ambayo nilikuwa nataka niwaelezee. Ni elimu ambayo mtu ukiendelea kuifanya hii elimu, ukiwa na kumbukumbu ya kuifanya hii, ukaona hivi vitu ni vitu vina nguvu katika maisha yako. Ni vitu gani hivyo? Kuna sadaka au kafara ambazo ni kafara ya damu na kafara ya maji. Kafara ya damu na kafara ya maji ni vitu ambavyo vina nguvu sana katika maisha yako, vina nguvu sana katika maisha yako. Ni kafara ya damu gani? Kwa sababu kuna watu wanapokuwa wanadhania kwamba tunapozungumza damu wanaenda kwamba kwenye damu, kwa sababu wanajua mtaalamu ndio kazungumza damu au Dr. Chikalamoto kazungumza damu, tayari kazungumza damu ya binadamu. Hapana, hakuna kafara ya damu ya binadamu. Huo ni ushetani, na hiyo ni kafara ambayo ni ya kwenda kufanya mambo mabaya, kwa sababu unapoigeuza damu ya mwanadamu inakuwa kafara, ina maana unaingia kwenye maagano na vitu ambavyo katika ulimwengu wa kiza. Kwa hiyo ndugu zangu, ninayowaambia kafara ya damu ni kafara ya wanyama. Hata ukiangalia katika historia ya mababu zetu, ukiangalia katika historia ya vitabu ambavyo wengi wanaviamini, ni kafara ya damu ambayo ilikuwa inatumika kwa wanyama, sio wanyama kama wanyama, ni damu. Damu ndio ilikuwa inatumika. Kwa hiyo unaweza hata ukafika ukakita kila nyumba wakuta kuna damu ambayo imewekwa kila nyumba. Ina maana ile ni kafara ya sadaka ambayo ilikuwa inawekwa katika nyumba. Ina maana ni watu kujitoa katika matatizo, ni watu kujivua matatizo, ni watu kujitoa katika mateso, ni watu kujitoa katika changamoto za kila siku. Kwa hiyo wewe unapokuwa unafanya hivyo vitu, unapokuwa unafanya kafara ndani ya mwisho wa mwaka, kwa sababu kuna makabila mengine watu huwa wanawazungumzia kwa ubaya kwamba hawa watu mbona kila mwaka wanaenda kufanya kuchinja hivi, yani wanawaweka kwenye ushirikina. Unakosea, kwa sababu unapozungumza wewe hivyo unamhukumu mtu anayepita kwenye desturi na taratibu ambazo zinamtakasa yeye, zinamtakasa yeye, zinamtoa katika maradhi, zinamtoa katika vifungo vya ndani ya miezi 12 yote aliyopitia, Vinamtoa katika shida. Kwa hiyo anajiweka upya, anajitakasa. Unajitakasa na nini? Kitu cha kujitakasa kikubwa ni kafara ya damu na kafara ya maji. Ni vitu vyenye nguvu kubwa sana. Kafara hizi ni kafara zenye nguvu kubwa sana, kafara za maji na kafara za damu. Maji, nani asiyejua nguvu ya maji? Hata wewe mwanadamu ukienda ukiumwa, ukienda hospitali watakwambia kwamba huna maji. Ukiwa huna maji ni tatizo katika mwili wako. Wewe uwezi ukaishi pasina kuwepo sehemu yenye maji. Utahitaji kuweza kuyanywa, utahitaji kuweza kuyaoga, utahitaji kuweza kufulia nguo. Maji yana kazi chungu mzima. Sasa ile ni neema, ile ni baraka, ile ni kafara. Kuna jinsi ya kuyatumia yale maji kugeuza kuwa ndiyo sasa kafara lako katika maisha yako. Unapomaliza kwenye umeanza Januari mpaka unafika mwezi wa 12, wewe unatakiwa ujivue, unatakiwa ujitoe, unatakiwa ujitakase, ili unapoanza awamu nyingine ya mchakato wa kupambana katika mzunguko wa maisha yako uwe umeshajitakasa, uwe umeshatakasika, uwe umeshajitoa kwenye matatizo, uwe umeshajitoa kwenye changamoto, kwenye uadui uliokuwa unaishi toka hapo awali. Kwa hiyo ndugu zangu, mkae muelewe kuna nguvu kubwa sana katika sadaka ya damu. Ni damu ipi? Damu ya wanyama. Vile vile kuna nguvu kubwa sana katika sadaka ya maji. Hiyo ni nguvu kubwa sana ambayo inaweza wewe ikakutatulia matatizo, ikakutolea changamoto nyingi katika maisha yako. Kwa sababu kuna vitu vingine ukishavijua haina haja kwenda kwa mtu yoyote. Wewe mwenyewe utajua imeshafika mwisho wa mwaka huu, nifanye nini? Nitumie sadaka gani? Nitumie kafara gani? Na hivi vinaendana kutokana na koo, kutokana na nyota, kutokana na taratibu za koo yako. Kwa hiyo kuna koo nyingine kafara zao wanajitakasa kwenye visima vizuri vya maji, kwenye mito mizuri ya maji, kwenye maziwa mazuri ya maji, kwenye bahari wanajitakasa. Wakishajitakasa wanakuwa ni wapya, wanakuwa ni watu wenye nguvu, wanakuwa ni watu imara na thabiti. Kwa wanapoanza taratibu nyingine za maisha wanakuwa ni watu ambao hasi wa kuchezewa chezewa, si watu lelemama, si watu ambao wa kuingiliwa ovyo ovyo katika taratibu za kumuumiza katika mipango yake. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, kama umeisikiliza kwa makini na umeielewa elimu hii, kama utataka kuelewa wewe ni mtu wa koo gani, unatakiwa utumie sadaka ya namna gani katika hizi sadaka zenye nguvu, unaweza ukanipigia Dr. Chikalamoto kwenye namba hiyo ya simu hapo, nikajua wewe ni kabila gani na kafara gani ambayo wewe kwako inaweza kuwa yenye nguvu zaidi, inayoweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unapotazama vipindi hivi, ni vipindi vyenye kukuelimisha na vipindi vyenye kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa siku ya leo. Nafikiri tuweze tukaishia hapa, na endeleeni kusubscribe chaneli yetu hii ili tuendelee kupata elimu mbalimbali katika TV yetu ya Dr. Chikalamoto, tupate elimu ya kujikwamua katika changamoto za kila siku zinazotukuta katika maisha yetu. Asanteni kwa kunisikiliza na endeleeni kupiga namba hiyo hapo ya simu, utaweza ukapokelewa kwa wakati na ukaeleza shida yako na ukasikilizwa. Asante sana na watakieni kazi njema.